Naam, uhali gani wewe mfuatiliaji wa masomo haya ya tiba asilia kupitia chaneli yetu pendwa ya Dr. Mtitu au Dr. Mbewa. Basi leo nimekuletea mafuta haya unayoyaona hapo, hayo kwenye video yetu. Mafuta yanaitwa Mvuma Nyuki. Mvuma Nyuki nimewahi kuelezea wenyewe ule wa unga, nikaelezea pia yale majani, nilipiga picha nikaposti hapa somo kuhusu majani ya mvuma nyuki, lakini leo nimekuletea mafuta ya mvuma nyuki. Kama ukusikiliza somo la majani ya mvuma nyuki nilivyokuwa nimeelezea, basi mvuma nyuki unaingia kwenye kusafisha nyota, lakini pia kwenye biashara, lakini pia unaingia kwenye mvuto wa mapenzi. Kwa hiyo hata haya mafuta yatatumika kwenye kazi zile zile, isipokuwa hapa umerahisishiwa. Utakuwa unapaka kwa sababu ile niliwahi kuelezea unachanganya kwenye mafuta, basi haya mafuta yake yenyewe utakuwa unapaka haya mafuta. Lakini pia kwa wewe ambaye hujapata mvuma nyuki wa majani, unaweza ukachukua mafuta haya ukadondoshea kifuniko kimoja kwenye maji ya kuoga, ukawa unaoga, basi utakuwa umeleta mvuto kwenye mwili wako, umesafisha nyota yako na umepandisha nyota yako katika mwili wako. Lakini pia mafuta haya ya mvuma nyuki ni mazuri sana, yanaweza kukufanya ukaheshimiwa na watu, lakini pia yatafanya uweze kusikilizwa na watu, lakini pia yanakuwa na nuru ya mvuto. Kwa hiyo mafuta haya ni mvuto tosha. Utatumia mafuta haya ya mvuma nyuki kuoga au kupakaa kwa manuizi ambayo unayakusudia. Kama unatumia kwa ajili ya biashara, nuia biashara zako ziende vizuri. Na kama unatumia kwa ajili ya mvuto wa mapenzi, basi nuia vizuri kuhusu mvuto wa mapenzi. Lakini pia wewe ambao upo dukani, unaweza ukanunua udi wa matunda au udi ule wa tembo ule, au ukanunua udi rozi, ukachomoa kijiti kimoja ukapakaza mafuta haya na ukawasha pale dukani kwako, ukanuia wateja waweze kufika. Utakuwa sawa sawa na yule ambaye anachoma mafuta haya kwenye moto. Sasa wewe kwenye duka unaweza kawa una moto, una chotezo, basi utatumia udi, utawasha udi, utapakaza mafuta haya na utawasha huo udi, utanuia unayokusudia kuhusu mvuto unaohitaji. Mafuta haya ni mazuri sana. Mafuta haya atakufanya wewe uweze kuvuma kwenye biashara yako, ndio maana inaitwa mvuma nyuki. Yatafanya uweze kuvuma mbele za watu. Unaona umeenda sehemu na mtu lakini mwenzio anapapatikiwa, basi yeye yuko na mvuto mzuri wa mvuma nyuki, wewe una mvuto. Kwa hiyo tumia mafuta haya ya mvuma nyuki yakuletee faida hizo. Ofisini kwetu yanapatikana mafuta haya ya mvuma nyuki kwa bei rahisi kabisa. Wewe ambaye upo mkoani unaweza ukapiga simu na ukaweka oda yako, ukafanyiwa booking, ukatumiwa. Unakuta mtu anakuwa na wasiwasi, mimi naogopa kutuma pesa, nimekutana na matapeli. Hapana, sisi tupo kwa ajili ya kuwasikiliza wateja wetu, tupo kwa ajili ya kazi. Ndio maana kwa yule mtu ambaye anatuma hela kubwa na tunafanya kazi kwa mara ya kwanza, huwa anamruhusu atume hela nusu, atumiwe mzigo wake. Baada ya hapo akipokea mzigo, kabla sijampa matumizi, atamalizia pesa yake. Lakini kwa nyie ambayo nimeshafanya na nyie kazi nyingi, nimeshatumia dawa nyingi, basi muendelee kuagiza dawa ambazo tupo nazo hapa ofisini kwetu. Karibu sana ndugu zangu. Wewe ambaye upo nje ya nchi, piga simu, sema unahitaji dawa gani, au tuma message WhatsApp. Namba zangu za WhatsApp ni hizo unazoziona hapo. Kwa wewe ambaye upo nje ya Tanzania hii, nitafute WhatsApp. Kwa wewe ambaye upo ndani ya Tanzania hii, unaweza ukanitafuta WhatsApp, lakini pia unaweza ukanipigia kawaida na nikapokea na ukaniambia shida yako inayokusibu. Napatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto. Kwa wewe ambaye una matatizo, unahitaji dawa mbalimbali, una matatizo ya tumbo, utapata dawa hapa kwa bei rahisi kabisa. Wewe ambaye una matatizo ya kifamilia, familia inakutenga, kuna chuki nyingi zinawekwa kwenye familia yako na wewe mwenyewe ufahamu chuki zinatokana na nini, basi nitafute uweze kusaidiwa. Unaota ndoto za kutisha, unaota ndoto zisizoeleweka, nipigie simu nikuweze kukupatia dawa ambayo itakusaidia kuhusiana na ndoto zako unazoziota. Wewe ambaye una matatizo ya vidonda vya tumbo, una matatizo ya chango, wewe mama mwenye matatizo ya chango, dawa zinapatikana. Lakini pia wewe ambaye mwenye matatizo ya kuumwa na misuli, basi dawa inapatikana. Lakini wewe ambaye una matatizo ya nguvu za kiume, wewe baba, inabidi uheshimike hapo nyumbani kwa mkeo, basi tumia dawa ambazo nitakupatia na utaenda kuwa na unaheshimika hapo kwa mke wako. Hiyo ni heshima ya ndoa. Basi shukrani sana ndugu zangu, karibuni sana kwa kuweka oda zenu inshallah.